Vitu vinavyoleta mikosi katika mahusiano. Ninaposema mikosi, ninamaanisha nguvu mbaya, ile nguvu inayokwenda kinyume na mambo mazuri. Watu wengi wamejikuta wakikaribisha mikosi katika mahusiano yao bila wao wenyewe kujua, na ndio maana leo nimeamua kutoa video hii ili wengi mpone. Kikawaida ipo hivi, katika mahusiano watu wengi huwa wanatarajia kupendana, kuelewana na kufanya mambo mazuri katika maisha. Haijalishi ni mahusiano ya katika ndoa au katika uchumba. Hakuna mtu ambaye anaingia katika mahusiano ili aende akapigane na mwenzie au ili aende akamuumize mwenzie. Tumekuwa tukijikuta tunakaribisha nguvu mbaya katika mahusiano yetu bila ya sisi wenyewe kujua. Na pia hata kama haupo katika mahusiano, unaweza ukakaribisha mikosi katika sekta ya mahusiano na ukajikuta hupati mwenza sahihi. Unakuta mtu mpaka anafikisha miaka 40 hajaolewa au hajaoa, na hata akijitahidi aingie katika mahusiano anajikuta hapati watu sahihi. Unakuta mwanamke anakuambia, mimi najitahidi sana kujiweka vizuri, lakini kila nikipata mwenza lazima nipate mme wa mtu, au lazima apate mtu ambaye ni muongo, aje amsaliti au amtapeli, alafu anaondoka. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Katika kila kitu unachokifanya hapa duniani kina uhusiano mkubwa sana na nguvu za ulimwengu. Ukubali ukatae. Unaweza ukazunguka makanisa yote ukaombewa, lakini kama ukienda kinyume na hizi kanuni za kiulimwengu, my dear, unaweza ukajikuta unateseka sana. Ili kupata mwenza uweze kuolewa au uweze kuoa, si lazima uteseke sana au si lazima uhangaike sana. Zipo kanuni ndogo ndogo, ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo watu wengine wamekuwa wakivifanya aidha kwa kujua au kwa kutokujua, na vimekuwa vikiwasaidia bila wao wenyewe kujua. Na hivi vitu ambavyo vinaendana na kanuni za kiulimwengu wala havihitaji kutumia nguvu kubwa. Ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo katika hali ya kawaida wewe unaweza ukavidharau, lakini matokeo yake ni makubwa sana katika maisha ya kawaida. Unaweza ukajikuta unakaribisha mkosi katika ndoa yako, katika mahusiano yako, au ukakaribisha mkosi kabla hata hujaingia katika mahusiano, na matokeo yake ukajikuta wewe ni mtu wa bahati mbaya sana katika suala la mahusiano. Yaani kuna watu wao wanajiuliza, hivi mbona wengine wanafurahia mahusiano yao, mbona mimi sifurahii? Unakuta mtu anateseka, anafanya jitihada zote, lakini upande wa mahusiano kwake unakuwa ni wa bahati mbaya sana. Sasa my dear, naomba nikwambie, hakuna mtu mwenye bahati mbaya hapa duniani katika mahusiano hata mmoja. Ni vile jinsi unavyoendesha maisha yako na vitu vidogo vidogo unavyovifanya katika maisha yako ndivyo vinavyokuja kuleta impact katika maisha yako kwa ujumla. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana katika video hii. Hii video inaweza ikaja kuwaponya watu wengi sana. Hii video inaweza kuja kuwasaidia watu ambao wamehangaika miaka mingi sana katika upande wa mahusiano. Sasa nisikilize kwa makini sana. Leo nitabase katika elements unazoziweka chumbani kwako. Yaani vile vitu unavyoviweka au unavyovihusisha chumbani kwako. Hapa ninamaanisha kile chumba unacholala. Kitu cha kwanza kabisa kitakachokuletea mkosi katika upande wa mahusiano ni picha unazozipamba chumbani mwako. Chumbani kwako wewe unapamba kwa picha gani? Kama wewe ni mtu ambaye upo single na unatarajia au unataka kuingia katika mahusiano, epuka sana kuweka picha ambazo zinatoa tafsiri ya huzuni au tafsiri ya kuachana au moyo kuumia. Kwa mfano, unakuta mtu amepamba ukutani picha ya moyo umepasuka katikati, au picha ya msichana au mwanaume analia, au picha ya wapenzi wamekaa katika hali ya huzuni. Epuka sana kuweka picha kama hizo. Na pia kwa wale ambao tayari wapo katika mahusiano, inaweza ikawa ni mahusiano ya uchumba au mahusiano ya ndoa, epuka kuweka picha zinazotoa tafsiri ya ajali. Inaweza ikawa ni ajali ya gari, ajali ya meli, au picha zinazotoa tafsiri ya vita, watu wanapigana, wanyama wanapigana. Hizo picha ziepuke kwa gharama yoyote. Najua utajiuliza ni kwa nini hizo picha hazitakiwi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hapa duniani kila kitu ni energy. Yaani chochote kile unachokiona ni energy. Sasa inategemea wewe unachagua nini. Ukichagua kitu kinachotoa energy nzuri, basi hiyo energy nzuri itakufuata.
Na ukichagua kitu kinachotoa energy mbaya, basi hiyo energy mbaya itakufuata katika maisha yako. Unapopamba chumba chako na kitu ambacho kinakinzana na ile energy ambayo unaitaka wewe, basi hapo moja kwa moja ulimwengu unatafsiri kwamba wewe hicho kitu haukitaki. Wewe unahitaji mahusiano, unahitaji upate mume bora, akuoe, muishi kwa furaha. Alafu hapo hapo unaweka picha ya moyo uliopasuka. Unamaanisha nini? Au unaweka picha ya wapenzi ambao wame break up, yani wameachana, wapo na huzuni. Unamaanisha nini? Kama wewe ni mtu ambaye unahitaji mahusiano, unatafuta, weka picha za wapenzi wapo na furaha. Weka picha zinazotoa tafsiri ya watu ambao wapo katika mapenzi ya kweli na wanapendana. Hapo ulimwengu utatafsiri kwamba wewe unahitaji nguvu ya mapenzi ya kweli, unahitaji nguvu ya kuelewana katika mahusiano, na ulimwengu utakuletea nguvu hiyo. Na pia vile vile kwa ninyi ambao tayari mpo katika mahusiano au katika ndoa, ninyi tayari mmeshafanikiwa kuvuka hatua moja, mmeshaingia katika mahusiano. Sasa mnachotakiwa ni kuvutia nguvu ambayo itasitawisha mahusiano au itafanya mahusiano yawe na nguvu zaidi. Epuka sana kuweka picha inayotoa tafsiri ya ajali chumbani kwako. Ajali ya aina yoyote ile inaweza ikawa ni ajali ya gari, ajali ya ndege, ajali ya meli, au inayotoa tafsiri ya vita, watu wanapigana, wanajeshi wameshika mabunduki. Achaneni na picha za namna hiyo. Picha hizo zitakinzana na energy ambayo ninyi mnahitaji. Hizo picha zinaleta energy ya kuumia, energy ya kushindwa au energy ya mapigano, kitu ambacho hakitakiwi kabisa katika suala la mahusiano. Kwa hiyo basi, kwa ninyi nyote ambao mpo single, mnahitaji kuingia katika mahusiano, jitahidi uishi kuendana na energy unayoihitaji. Epuka kuzungukwa na vitu ambavyo vinatafsiri usingo, vinatafsiri kuachana, vinatafsiri mapigano. Hiyo itakuchelewesha sana. Utazunguka kila mahali. Mwisho wa siku utaishia kujitamkia kwamba hauna bahati. Hakuna kitu kama hicho. Kitu chochote hapa duniani unao uwezo wa kukipata. Ni jinsi tu vile wewe unavyoendesha maisha yako na jinsi unavyoendana na shauku iliyopo moyoni mwako. Kitu kingine kinachokaribisha mikosi katika upande wa mahusiano ni kuweka maua chumbani kwako ambayo yamekauka au maua ya bandia. Katika suala zima la energy, epuka sana vitu ambavyo havina uhai. Usipende sana kuendekeza hivi vitu. Na mara nyingi huwa hivi vitu vinatoka na energy mbaya kutoka kule ambapo vinatengenezwa au kutoka mahali ambapo vilikuwa vinauzwa. Kwa hiyo epuka sana kuentertain vitu ambavyo havina uhai. Maua ya bandia. Maua siku zote huwa yanapendeza, tunasema ni mapambo, lakini ndani ya chumba chako cha kulala usipende kuingiza maua ambayo hayana uhai. Au hata kama ukiingiza ua ambalo lina uhai, basi hakikisha unalitunza vizuri, linakuwa limestawi muda wote. Unapopamba chumba chako kwa maua ya bandia, lile ua kumbuka halina uhai, kwa hiyo halipumui, lakini badala yake linakuwa linafyonza nguvu mbaya. Na zile nguvu mbaya sasa itategemea, zinaweza zikaleta ukinzani katika zile nguvu ambazo wewe unazihitaji katika maisha yako, au yanaweza yakablock nguvu nzuri isiweze kuflow katika maisha yako. Unaweza ukawa unajiuliza sana, mimi mbona miaka inaenda sana, siolewi, sioi. Kumbe ni maua ambayo uliyanunua. Hujui hayo maua yamebeba nguvu gani, na hiyo nguvu inakwenda kuathiri maisha yako. Au unaweza ikawa ninyi ni wanandoa au ninyi ni wapenzi, kila siku mnagombana, kila siku mnaumizana. Utajiuliza sana shida ni nini? Kumbe shida ni maua. Hujui hayo maua yametoka wapi, hujui huko yalikotengenezwa yalifyonza nguvu gani. Wewe unakuja unaileta chumbani kwako. Ukiangalia ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo unaweza ukavipuuza, lakini unaweza kukuta hicho ndicho kitu ambacho kina block baraka katika maisha yako. Amini usiamini. Unaweza ukawa ni mtu wa maombi sana, unasali sana, lakini kuna kitu kimoja tu kina block baraka zako katika maisha yako. Kwa hiyo epuka sana kuweka vitu visivyokuwa na uhai, mapambo yasiyopumua ndani ya chumba chako. Kama wewe ni mpenzi wa maua, basi chukua maua halisia yanayopumua.
Faida ya kwanza ya kuweka maua ambayo ni halisia, maua ambayo yanapumua, yenyewe yanafyonza nguvu mbaya na yana produce positive energy. Kwa hiyo unakuwa unapata faida mara mbili. Na kama ukishindwa kuweka maua halisia yanayopumua, basi ni bora usiweke kabisa maua, kwa sababu ni bora ujihakikishie usalama kuliko kujiweka katika hali ya sintofahamu ndani ya chumba chako. Na pia hii inaingiliana na midoli, swala zima la midoli. Nilishawahi kusema sana, midoli inaweza ikawa salama ndani ya chumba chako au isiwe salama ndani ya chumba chako. Midoli mingi huwa inafyonza nguvu mbaya tangu huko inakotengenezewa. Unakuta nguvu mbaya zinaingia kule kule kiwandani. Kumbuka kwamba kile ni kitu ambacho hakipumui. Kwa hiyo nguvu mbaya inapoingia ndani ya mdoli haitoki. Mpaka wewe mhusika unayekwenda kununua, unanunua ule mdoli ukiwa na hizo nguvu mbaya, unaingiza ndani ya chumba chako. Unaingiza mikosi, unaingiza nguvu ya mapigano, unaingiza nguvu ya migogoro, nguvu ya kusalitiana bila wewe mwenyewe kujua. Na kuna baadhi ya midoli huwa inabeba mpaka roho zinazoishi kabisa. Unakuta wakati wa usiku umelala, ule mdoli unaamka, unatembea au unajitingisha, unafanya vitu ambavyo visivyo vya kawaida. Sasa ili kujiepusha yote haya, ni bora ukaepuka kabisa hivi vitu ambavyo havina uhai ndani ya nyumba yako. Na kitu kingine kinacholeta mikosi katika upande wa mahusiano ni kioo au vioo vinavyotazamana na kitanda. Vioo vile ambavyo vina face kitanda chako. Epuka sana swala kama hilo hapo. Kioo kinachotazamana na kitanda kinaleta mvurugiko wa energy ndani ya chumba chako. Kumbuka kwamba ndani ya chumba huwa kuna flow of energy. Kuna energy nzuri inayoingia na energy mbaya inayotoka. Unapoweka kioo ambacho kinatazamana na kitanda chako, hii itasababisha interaction ya nguvu. Yaani zile nguvu mbaya zinaweza zikashindwa kutoka ndani ya chumba chako kutokana na kile kioo kinavyotazamana na kitanda chako. Sasa je, nini huwa kinatokea kama kioo kikitazamana na kitanda chako? Kama wewe upo single, utajikuta unapata ugumu sana wa kupata mwenza au mwenza sahihi katika maisha yako. Na kama ninyi ni wanandoa au ni wapenzi na kioo kikawa kinatazama kitanda chenu, basi migogoro itakuwa haishi ndani ya nyumba yenu. Hii ni kutokana na mvurugiko wa energy. Energy nzuri na energy mbaya zinakuwa zina interact. Sasa unachotakiwa kufanya ni hiki. Kama unashindwa kukitoa hicho kioo, basi hakikisha wakati wa kulala unafunika na pazia, au unaweza kusogeza ukakiweka ubavuni mwa kitanda. Yaani kisiface pale kitanda kinapolala, kikakaa ubavuni mwa kitanda. Yaani wewe unapokuwa kitandani usijione katika kioo. Sijui tunaelewana? Na kama unaona inashindikana, labda ni kabati lako umeliweka hapo, ni ngumu kulisogeza, basi wakati wa kulala kifunike na shuka au na pazia, ili unapolala usijione katika kioo. Hii itasaidia sana kuzuia interaction ya energy pale chumbani kwenu.
Na pia
Kitu kingine cha kuzingatia, punguza idadi ya vioo katika chumba unacholala. Kama una dressing table ina kioo, basi hiyo inatosha. Huna haja tena ya kuweka kioo katika kabati lako la nguo au kukining'iniza ukutani. Kioo kimoja kinatosha. Vioo vingi ndani ya chumba vinaleta mvurugiko wa energy chumbani kwako, na matokeo yake inakwenda kuimpact katika upande wa mahusiano. Na kitu kingine jamani, hiki kitu ni very strong, yani kinasababisha mikosi mikubwa, mikosi ya hali ya juu, hasa katika upande wa mahusiano, ni mlango wa chumba chako kuface choo. Sijui tunaelewana? Epuka sana kuishi katika chumba ambacho mlango wake, yani mlango wa kuingilia una face choo. Chooni siku zote huwa kuna tawala negative energy. Nguvu zote ambayo unazozijua wewe huwa zipo chooni. Nguvu za mikosi, mabalaa, nguvu za kila aina huwa zipo chooni. Na ndio maana chooni utawakuta mende. Mende huwa hawakosekani kwa sababu negative energy ziko pale. Sasa kama mlango wako wa chumba una face choo, my dear, ule mlango wa chooni unapofunguliwa tu na kufungwa, zile nguvu zinaingia moja kwa moja katika chumba chako. Hii ni hatari sana katika mahusiano yako. Epuka sana chumba kinacho face choo.
Na hata kwa wewe ambaye umejenga nyumba au unataka kujenga nyumba, basi hakikisha kama utatengeneza master bedroom, yani chumba ambacho ni self-contained, basi hakikisha ule mlango wa chooni hautazamani hivi face to face na mlango wa chumbani kwako. Jitahidi ukwepeshe angalau kidogo, yani ile milango iweze kupishana. Hii itasaidia sana kuweza kuzuia interaction, zile nguvu zinazotoka chooni zisiweze kuingia ndani ya chumba chako. Na hii sio tu katika upande wa mahusiano, pia hata katika upande wa kiuchumi, financial status. Chumba ambacho kina face choo huwa kinapata matatizo sana ya kiuchumi. Pesa zinakuwa hazikai, na hata mkizipata hizo pesa zinakuwa haziwezi kufanya maendeleo yanayoonekana. Na unajikuta pesa zinapotea katika vitu ambavyo sio endelevu, sio vitu vya kufanya maendeleo. Hizo ni nguvu mbaya zikiwa zimetawala ndani ya nyumba, au nguvu za mikosi zikiwa zimekutawala. Na ndio maana hata katika spells mbalimbali ambazo nilishawahi kuzifundisha huko nyuma, spells za kujisafisha, spells za kuweza kuvutia pesa, huwa sishauri sana. Kama ni za kuoga, sishauri uende ukaogee chooni, kwa sababu unapoingia tu chooni pap, tayari unakuwa attacked na nguvu mbaya. Kwa hiyo hata uoge dawa gani inakuwa inakosa nguvu. Kwa hiyo choo ni moja kati ya eneo ambalo watu wanapaswa kuwa nalo makini sana. Na ndio maana kizamani wahenga wetu walivyokuwa wanajenga nyumba, choo kilikuwa kinawekwa umbali mrefu sana. Yaani mtu ukitaka kwenda chooni unafunga safari. Sasa tunaweza tukaona kama ilikuwa ni ushamba au ilikuwa ni kujitesa, lakini tukija katika upande wa kiroho, wahenga wetu walikuwa wanaona mbali. Walikuwa na maana kubwa sana na walikuwa wanajiepushia mambo mengi mno. Tofauti na sasa hivi unakuta mtu chumba kinatizamana na choo, yani tit for tat. Ukifungua mlango umeshaingia chooni. Hiyo ni mbaya sana. Yaani kuna energy nyingi tumekuwa tukizikaribisha ndani ya vyumba vyetu bila ya sisi wenyewe kujua. Ndio maana siku hizi migogoro katika mahusiano haishi. Watu wanajitahidi, mtu anafunga, anaomba, anaenda kanisa hili, anahama, anaenda kwa waganga, anaenda wapi. Lakini kumbe shida ni mfumo wa maisha yake tu. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinamzunguka na ni vitu ambavyo watu tumekuwa tukivipuuzia. Yaani mtu ukiviangalia hivi, yani havikufikirishi kuona kwamba hii inaweza ikawa ni shida. Ni vitu ambavyo ni rahisi sana kuvipuuza, lakini ndio tatizo. Ndivyo vitu ambavyo vinatumaliza katika maisha yetu ya sasa hivi. Na kitu kingine ambacho kinakaribisha energy mbaya au mikosi katika upande wa mahusiano ni kuweka chumba chako katika mpangilio wa single single. Yaani kwa mfano kama kitandani unaweka kamto kamoja, picha ukutani unaweka kapicha kamoja, ukiwasha mshumaa kama pambo unaweka kamshumaa kamoja. Epuka sana kufanya hivyo. Sasa ngoja nikupe mbinu hii hapa. Weka vitu vyako katika pair ili kuweza kuvuta nguvu ya relationship, nguvu ya partnership. Mtu anaposema kwamba hawa ni partners, maana yake wapo wawili. Kwa hiyo na wewe vutia, karibisha hiyo nguvu kwa kupangilia vitu vyako kwa mfumo wa pair. Weka mito miwili, au kama ni mito minne basi miwili huku, miwili huku. Kama ni mito sita, weka mitatu huku, mitatu huku. Na kama ni picha ukutani, basi weka picha mbili. Yaani pangilia vitu katika pair. Hapo utaujulisha ulimwengu kwamba wewe unachohitaji kuvutia ni hiki hapa, ni nguvu ya pair, ni nguvu ya partnership, na ulimwengu utakuletea hiyo nguvu. Unaona jinsi ambavyo mambo yalivyo. Sasa watu wengi unakuta wamekariri katika maisha au wanaona kama ni kitu cha kawaida. Mimi nipo single, kamto kangu kamoja, kashuka kangu kamoja, sina shida. Kwa maana hiyo basi, kichwani mwako unahitaji mahusiano, lakini matendo yako hayataki mahusiano. Hapo unaudhihirisha ulimwengu moja kwa moja kwamba wewe hauhitaji mahusiano. Kwa hiyo jaribu kuendana na akili yako. Katika video ya nyuma niliwahi kufundisha kwamba jitahidi mwili wako uendane na mtazamo wako wa kichwani. Matendo yako yaendane na kitu ambacho unakidesire kichwani mwako. Wewe unahitaji mahusiano, basi hata maisha yako yaendeshe katika mfumo wa kuhitaji mahusiano. Yaani maombi yako yasiishie tu kichwani.
Yaendane mpaka katika matendo. Hapo sasa nguvu inakuwa kubwa ya kuweza kukikaribisha kile kitu unachokihitaji. Kwa hiyo weka vitu katika pea. Wewe unalala peke yako kitandani, lakini weka mashuka mawili, weka mito miwili, ili kuweza kujulisha ulimwengu kwamba mimi jamani ninahitaji mwenzangu, ninahitaji tuwe katika pea, na ulimwengu unakuletea hiyo nguvu kiurahisi sana. Kitu kingine ambacho kinaleta nguvu mbaya ndani ya nyumba, hasa katika upande wa mahusiano, ni kuweka kalenda ambayo imepitwa na wakati. Mtu unakuta mpaka leo ameweka kalenda ya mwaka 2002 ndani kwake. Kwa kuwa ni nzuri, kwa kuwa aliipenda, basi ameiacha hapo, ameitundika ukutani. Comfortable, anaendelea na maisha yake. Kwanza kabisa ngoja nikwambie kitu hiki hapa. Kuhifadhi ndani vitu ambavyo vimepitwa na wakati na ambavyo huvitumii kwa sasa. Kiulimwengu, wewe tunakutafsiri kwamba umehifadhi takataka ndani ya nyumba yako. Na takataka siku zote huwa zinaleta energy mbaya ndani ya nyumba. Zinaleta negative energy ndani ya nyumba. Kuendelea kuikumbatia kalenda ya mwaka jana au ya mwaka juzi, maana yake wewe bado hujamaliza. Yaani wewe bado unahitaji vile vitu vilivyopita katika mwaka huo viendelee kuishi katika maisha yako. Kwa hiyo kama mwaka huo uliopita ulipitia machungu ya kusalitiwa, machungu ya kuachwa, maana yake unataka na mwaka huu viendelee. Yaani hizo nguvu ziendelee kukufuata, na ndicho ambacho kitatokea katika maisha yako. Kalenda sio kitu cha kuendelea kukientertain au kuendelea kuhifadhi. Kwanza inakusaidia nini? Kalenda ya mwaka jana, ya mwaka juzi inakusaidia nini wewe mwaka huu? Achana nayo, itupe. Imeshapita muda wake. Chukua kalenda ambayo ni currently. Kama huu ni mwaka 2024, basi hifadhi kalenda ya mwaka 2024. Yaani najua hapo utakuwa unanisikiliza huku unajiuliza kichwani, kwani kalenda si ni karatasi tu linakaa pale ukutani? Lakini my dear, kila kitu hapa duniani ni energy. Kila kitu ni energy. Yaani kama hichi kitu kilitengenezwa kwa purpose ya kupendezesha nyumba, basi kinaleta energy ya kupendezesha nyumba. Na kama kitu hicho kimetengenezwa kwa purpose ya kuonesha tarehe za mwaka husika, basi zinabeba na energy za mwaka husika. Yaani usije ukachukulia poa swala hili hata siku moja. Kalenda inapoisha muda wake, itupe. Katika mwaka huwa tunapitia mambo mengi sana. Kuna mambo ya kufurahisha na kuna mambo ya kuhuzunisha. Lakini yakiwa yamepita ni yamepita. Huna haja ya kuhifadhi vitu ambavyo vinakukumbusha matukio ambayo tayari yalikwishapita. Huna haja ya kukaribisha energy ya vitu vya zamani ambavyo vilikwisha kupita katika maisha yako. Unapoanza mwaka mpya, hakikisha na wewe unaanza upya mpaka katika matendo yako. Vitu vyote ambavyo havihusiki na mwaka huu achana navyo, ikiwemo hiyo kalenda. Mwaka unapoisha watu huwa tunasema mwaka huu mpya sitaki kuumia tena katika mahusiano. Huu sio mwaka wa kuumia. Sasa hiyo kalenda ya mwaka jana inafanya nini? Itupe nayo. Yaani mtazamo wako kichwani mwako uendane na matendo yako. Kama mwaka uliopita hutaki, basi hata vitu ambavyo havihusiani na mwaka huu mpya usiende navyo, vitupe. Hiyo itakusaidia sana kuweza kukaribisha nguvu ambayo inaendana na mtazamo wako kichwani mwako. Na hapo sasa utaruhusu ulimwengu uweze kukuletea kile kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako. Kwa hiyo basi, kama wewe upo single, upo kwenye mahusiano ya uchumba au upo katika mahusiano ya ndoa, hakikisha unaishi kwa kuvutia ile nguvu ambayo unahitaji katika mahusiano yako. Yaani hakikisha akili yako, hisia zako na matendo yako yanaenda sambamba. Kama wewe unahitaji mahusiano, basi jiepushe kusikiliza nyimbo ambazo zinachochea kuachana. Unakuta mtu yeye yupo single, anahitaji mahusiano, anahitaji aolewe au aoe, lakini muda wote anasikiliza nyimbo za kuachana, anasikiliza nyimbo za kupondea mahusiano, anasikiliza nyimbo za kusalitiana. Sasa ndugu yangu nikuulize, unavutia nguvu gani hapo? Yaani unavyo entertain hizo nyimbo, unavutia nguvu gani? Sikiliza nyimbo zinazochochea mapenzi ya kweli, sikiliza nyimbo zinazo entertain watu kupendana. Hapo utaujulisha ulimwengu kwamba wewe unahitaji kitu gani. Na hata katika upande wako wewe binafsi, muonekano wako, Unajiweka katika muonekano gani? Akili yako inahitaji mahusiano. Je, mwili wako unahitaji mahusiano? Jitahidi kuushawishi ulimwengu kwa akili zako, hisia zako na mwili wako kwamba wewe unahitaji mahusiano. Unapovaa hakikisha unapendeza na unavutia. Unajua, ngoja niwape siri hii pamoja. Jinsi unavyojiweka kwa ujumla, tabia zako, mavazi yako na miondoko yako, kila kitu. Jinsi unavyojiweka na ulimwengu unachagua aina ya watu wa kukuletea. Unaweza kuwa unashangaa, mbona mimi natongozwa na waume za watu tu? Au mbona nikija kutongozwa natongozwa na walevi tu? My dear, umebeba nguvu gani? Ile nguvu uliyoibeba ndio ambayo inasababisha uletewe watu wa aina fulani. Kwa hiyo kama umejiweka katika muonekano wa kiwife material, basi hata watu wanaokuja kukutongoza ni watu ambao kweli wana nia ya kukuoa. Na kama ukiona unatongozwa na watu ambao watu wa hovyo tu, wahuni, wavuta bangi, walevi, basi tambua kwamba energy uliyoibeba ndio iliyosababisha wewe uletewe watu wa aina hiyo. Kwa hiyo maombi sio suluhisho pekee tu. Yaani unaweza ukawa unafanya maombi, unafunga, unasali sana kwamba nahitaji nipate mume wa kunioa. Je, mwili wako unaitikia hayo maombi? Yaani mwili wako unaendana na kile unachokiomba? Ulimwengu una taratibu na kanuni zake. Ukienda kinyume na kanuni za ulimwengu, basi ni lazima mambo yako yatakwenda kinyume na vile ambavyo wewe una desire. Hapa katika upande wa mahusiano bado mambo yapo mengi sana. Sasa ili somo linalofuata lisiweze kukupita, hakikisha una subscribe ili ninapotoa tu video uwe unakuwa wa kwanza kupata somo hilo.